Ni wazi kwamba matarajio na matamanio ya Watanzania waliokuwa wengi kuhusiana na walipokuwa wakisikia habari ya treni ya umeme kabla ya huduma hiyo kuanza, sasa itakuwa imetimia, na kile ambacho walikuwa wanakitarajia sasa kimetimia. Hili linakuja baada ya shirika la reli Tanzania TRC kuanza rasmi majaribio ya treni mpya ya mwendokasi ya umeme maarufu kama treni mchongoko, ambapo tumeona siku ya leo treni rasmi, treni ya kichwa cha mchongoko imeanza majaribio, treni ambayo ina mwendo kasi zaidi, lakini imekaa luxury zaidi kuliko treni ile ambayo ilikuwa imekwisha kuanza. Na kama unavyoona, hiyo ni treni ya mwendokasi maarufu kama kichwa mchongoko ikiwa inafanya majaribio yake ya kwanza kabisa, treni ambayo ina spidi ya kutosha. Hili ndilo lilikuwa tarajio la Watanzania wengi sana pindi ambapo huduma ya treni ya umeme ilikuwa haijaanza, na ni jambo ambalo ndilo lilikuwa linazungumziwa zaidi na Watanzania wengi, na matarajio yao makubwa walikuwa waone treni ya aina hii, na ndio maana ilipoanza huduma au vilipoanza kuletwa vile vichwa vingine vya treni ni kama maneno yalikuwa mengi hivi, lakini baadaye serikali kupitia waziri husika na shirika husika waliwaweka wazi Watanzania kwamba ipo hiyo, lakini pia kuna nyingine ambayo inafuata, hivyo wasitegemee kwamba itaishia hapo. Lakini pia si kwamba treni ile ambayo ilikuwepo haikuwa bora, pia ni bora sana, na kama unavyoona imepunguza adha kubwa sana ya usafiri na kufanya watu kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi. Unaweza ukatoka eneo moja kwenda eneo jingine ndani ya muda mfupi, ukafanya shughuli zako na ukarejea ndani ya muda mfupi kutokana na urahisi huo uliowekwa na serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Rasmi treni ya mwendokasi mpya maarufu kama treni mchongoko imeanza majaribio, na tutegemee siku za hivi karibuni safari zake zitaanza rasmi. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope.